Sasa hivi mwachie kizazi chake, ndiyo, mwachie kizazi chake, ndiyo, mwachie kizazi chake. Pepo uliyekaa kwa sura ya uvimbe, uvimbe uyeyuke, uvimbe urudi kuzimu, uvimbe urudi kuzimu. Kila kitu kilichowekwa ndani yao hakitaendelea tena. Kila anayetaka mtoto shika tumbo lako, kila anayeomba uzao shika tumbo lako. It mighty Jesus, tangu sasa ninakutamkia haya yahame na yaondoke, yaage sasa hivi. Haya, shikilo cha pete, huyu ataondoka, atamiliki ardhi hiyo. Mzee, weka mkono wako chini ya kitovu cha mkeo. Haya, hiyo madhabahu kwenye kitanda chako kihame, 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 kihame. Moja, mbili, tatu. Kihame. We na kuapisha kwa jina la Mungu wangu, ondoka haraka, ondoka na uachie kila kitu, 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 ondoka. Kila mtu aseme fire, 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 kila mtu aseme fire. Sema tunapasua kila kaburi. Sema mtoto mliochukua, mliomuua kafara, mliochukua mkatoa kafara kwenye madhabahu ya kichawi, kila mtu aseme fire, sema fire, sema fire. Mzee, si mke wako huyu? Mwite. Mwite anyamaze. Mwite kwa nguvu. Utajua sio Mary. Anaitwa Mary. Mbembeleze. Mrudishe katika hali yake. Wewe, bwana kupiga. Mwite sasa mkeo. Alafu naongea na mtu hapa, mtu anataka anajifanya wakati nakuhudumia wewe, alafu nikurembe. Mimi nina kazi nyingi ya kufanya. Nikikuhudumia nikiona hutaki kwenda, nenda nyumbani. Shikia tu, nipe mkono wako, nipe mkono wako nimsaidie mke wako. Nipe mkono wako, nipe mkono wako. Peleka kwenye kitovu chake. Haya, mapepo yaliyokaa kitandani, majini yaliyokunywa damu, sasa nawatapisha kupitia damu ya Yesu kwenye madhabahu. Huyu mwanamke apone na watoto waingie kwenye tumbo lake, na hatazika tena, na hatazika tena. Kila mtu aseme fire. Sema kila madhabahu tunavunja sasa. Shika kidole cha pete cha mkeo. Shika kidole cha pete, kidole cha pete cha mkeo. Tayari umeshatenganishwa katika ulimwengu wa roho. Roho ile iliyokuwa inawatenganisha itawatenganisha tena. Moja, mbili, tatu. Funguka. Imekuwa. Nipe mkono wako mama. Weka chini ya kitovu chake. Kila maumivu uliyokuwa unaisikia utaisikia tena. Amen. Utakuwa maelekezo sasa hivi. Kuna kitu kitafanyika. Mshike. We. Niangalie. Niangalie. Nguvu za kipepo zilizokaa kwa sura ya ndege zilizokuzoea, uvimbe uliowekewa kichawi, uvimbe uliowekewa kichawi, uvimbe uliowekewa kichawi kwenye kitanda chako, unashusha radi za moto. Nishike tena kitovu chake. Huyo anakwenda kubeba mimba. Pepo waliao kama ndege wahame sasa hivi, wahame sasa hivi, wahame sasa hivi, wahame sasa hivi. Mama mkwe, si ulikuwa naomba bebe mimba? Si nilitamka ukaenda kuona kilichoonekana nyumbani. Haya, mshikie mwali wako chini ya tumbo. Ondoke. Kamata sadaka yako, njoo toa tuondoke. Maana imekuwa njoo. Kamata sadaka yako. Jesus. Sogeza hapa. Sogeza nyama. Nyanyua sadaka yako, sema Bwana Yesu, asante kwa sadaka hii. Naenda kukutolea ishara ya kwamba ibada ya leo ni ya kwangu. Emekimbia toa. Nataka muondoke mapema. Niliahidi.
Chombo cha kwanza sadaka ya
Jina lako lilivyo ndivyo unaingiza bahati ya kubeba mimba ndani yako. Moja, mbili. Uvimbe wa mashetani, uvimbe wa kuzimu, uvimbe wa majini, uvimbe wa mateso, uvimbe wa nyoka wa kuzimu, ndege wa kuzimu waliao kama bundi, kila madhabahu ya kuzimu na mapepo yote, ninang'oa uvimbe huo, in the mighty Jesus. Ninang'oa katika jina la Yesu.
Virago moja. Haya, piga kelele. Mmekaa wapi? Mmekaa wapi? Mmekaa wapi? Maana leo nawang'oa kwenye nyumba yake. Mmejificha wapi tena? Eh? Mmejificha wapi tena? Eh? Nisikie cha pete. Na hesabu mpaka saba. Kufa. Moja, mbili, nini? Eh? Unaelewa unakufa leo? Unaelewa leo uvimbe unayeyuka na Yesu anaweka? Eh? Kwa nini hutaki? Eh? Nasema moja, mbili, tatu. Usinipoteze time. Nne, tano. Shikia kwenye kiuno chake, nang'oa huo mkanda wa mateso. Sita. Nikisema saba, kwa heri. Saba. Ouch. Kufa, kufa, kufa. Na uvimbe uyeyuke. Mama, shika mkono wako. Baba, natamka kuingiza jambo la baraka kwenye tumbo hili. Amen. Shika chini ya kitovu chake. Kama una sadaka yako maalum, kimbia haraka cha. Kimbia tuondoke. Na unyanyuke nikutamkie leo. Kimbia haraka, njoo hapa cha. Sadaka ni